Nimkaribishe wakina mama peoples. Sasa hiki ni kikao cha ndani na ni kikao halali, na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Bwana Msofe ambaye ni rafiki kaka yangu amesikia niko hapa na amekuja, na amekuja bila hofu. Amekuja bila hofu kwa sababu anafahamu siasa, sio? Sasa mimi namkaribisha Msofe awaombe kura, alafu aondoke, tuendelee na kikao chetu. Na akitaka kuwaita baadaye awaite awaombe kura, kwa sababu hakuna watu wengine tofauti na nyinyi. Mheshimiwa Msofe, ukitaka kujua chama hiki kwa ustaarabu na mimi ndugu yako ni mstaarabu, naomba uombe kura kwenye kikao hiki ambacho nimekialika mimi. Alafu ukimaliza unipishe, mimi naenda kukushughulikia wewe na mgombea ubunge na mgombea urais.
Changu halali. Nikamwambia karibu mheshimiwa diwani, kaa. Akasema nimeambiwa kwa mtaani kwangu unaomba kura. Nikasema nikusalimie. Nikamwambia njoo. Omba kura na wewe. Alafu muombee Magufuli, muombee Gambo, jiombee na wewe, alafu ondoka mimi nikushughulikie. Hiyo ndio siasa. Akaomba kura. Akasema CCM wewe nini nini, akaomba kura. Alipomaliza kuomba kura nikampa dakika mbili tatu, omba kura. Muombee na Magufuli, muombee na Gambo, alafu ondoka, niachie watu wangu. Kakaa kwenye kiti akasimama, akaomba kura, nikamrekodi kuweka ushahidi wa ustaarabu kwamba tushindane kwa hoja na sio mapanga na fujo.